Mathayo 6:33. But seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all this shall be added unto you. Sikilize sasa. Bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Naombeni niombe kitu cha ajabu sana. Semeni ufalme. Sema ufalme. Haya, sema kingdom. Sema kingdom. Okay, nisikilize sasa. Kingdom kwa Kiswahili ndio nini? Ndio ufalme. Sasa kingdom kuna maneno mawili. Kuna king, alafu kuna dominion. Ndio tunapata neno kingdom. Kwa hiyo kingdom imetokana na maneno mawili. Neno la kwanza ni king, lingine ni dom. Ambayo hii dom ni kifupisho cha neno dominion. Dominion inamaanisha utawala. King inamaanisha nani? Mfalme. Kwa hiyo ukisema kingdom umezungumza maneno mangapi? Mawili. Umezungumza neno king, alafu umezungumza dominion. King ni mtu ambaye ni nani huyo mtu? Mfalme. Alafu dominion ni utawala. Kwa hiyo ukisema kingdom ambapo kwa Kiswahili ndio ufalme, maana yake ni hii, ni mtu anayetawala sehemu fulani. Ndio maana ya nini? Ufalme. Hakuna ufalme kama hakuna mfalme. Hakuna mfalme yoyote, hakuna mfalme yoyote kama hakuna mfalme. Kwa hiyo ukisema bali utafuteni kwanza ufalme, maana yake kuna vitu viwili. Utafute mfalme, alafu utafute eneo nalo tawala. Kwa sababu nimewahi kusikia bali utafuteni sana kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Unajiuliza, huo ufalme na utafutaje? Hiyo haki yake naitafutaje? Alafu anasema na hayo mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo kumbe kuna mambo mengi ambayo hatutazidishiwa mpaka tutakapotafuta ufalme tukawa nao. Ufalme ni nini? Ni vitu viwili. Kuna mtawala ambaye ndio huyo mfalme mwenyewe, alafu kuna eneo la utawala. Kwa hiyo ili neno bali ninyi utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, hayo mengine yote mtazidishiwa. Alichokuwa anamaanisha ni hiki: kwenye maisha yako wewe kuna mambo mbalimbali ambayo wewe ndio unayatawala. Kwa mfano, ndoa yako wewe ndio unaitawala, uchumi wako wewe ndio unautawala, maisha yako wewe ndio unayatawala, amani yako wewe ndio unaitawala. Nani mwenye dhamana ya amani yake? Sema mimi. Nani mwenye dhamana ya hela alionayo? Nani mwenye dhamana ya familia yake? Wewe mwenyewe. Sasa Biblia inasemaje? Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Nikuulize swali, ufalme unakamilika kukiwa na vitu vingapi? Cha kwanza mfalme mwenyewe, cha pili eneo la utawala. Kwa akisema bali ninyi utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, anachomaanisha ni hiki: ifike mahali sasa kwenye maisha yako umfanye Mungu awe mtawala. Umfanye Mungu awe nani? Watu wa Mungu, umfanye Mungu awe nani? Mtawala. Atawale maisha yako yote. Nikisema maisha yako yote maanisha kama una ndoa atawale ndoa yako. Kama una biashara atawale biashara yako. Kama una chochote unachokifanya umpe nafasi ya kufanyaje? Ya kukitawala. Hiyo ndio maana ya nini? Utafuteni kwanza ufalme. Kwa cha kwanza unamtafuta mfalme. Mfalme ni nani? Ni Mungu. Bali wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, na hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo ukimpokea tu anakuja anakaa ndani yako. Anakaa ndani yako kama nani? Kama mfalme. Sasa hakuna mfalme kama hakuna ufalme. Hakuna mfalme kama hakuna ufalme. Tayari mfalme unaye, huna? Yuko wapi? Ndani yako. Kwa hiyo mfalme unaye, yuko ndani yako. Ila kuna kitu huyu mfalme hujampa. Unajua mfalme hujampa nini? Mfalme hujampa kitu cha kutawala, hujampa nafasi ya kutawala. Kwa hiyo hatupokei kwa sababu gani? Hatujampa mfalme nafasi ya kutawala kwenye maisha yetu. Ndoa yako inapokuwa na changamoto, inabidi mfalme ambaye yuko ndani yako aingilie, kwa sababu si ndo anaitawala. Aitawale ndoa yako, ahakikishe inakuwa na nini? Na amani. Biashara yako inapokuwa inayumba, inabidi mfalme aingilie biashara yako, kwa sababu umempa itawale. Yeye atawale hiyo biashara, ahakikishe inaweza kunyoka vizuri. Anasema bali ninyi utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, nao mengine yote mtazidishiwa. Unazidishiwa kwa sababu gani? Unazidishiwa kwa sababu tayari umempa Mungu nafasi ya kuyatawala maisha yako yote.
Akija kwenye eneo la ndoa, yeye ni mfalme. Kwenye eneo la biashara, yeye ni mfalme. Kwenye eneo la watoto wako, yeye ni mfalme. Kwenye eneo la amani yako, yeye ni mfalme. Kwenye eneo la mahusiano yako kati ya wewe na watu wengine, yeye ni mfalme. Kwa hiyo akishakuwa mfalme kwenye maisha yako, anaweka wepesi, kila unachokigusa kinakaa sawa, kwa sababu sio wewe unayekitawala, bali ni nani? Ni mfalme ambaye ni nani? Ni Mungu wetu. Kwa sababu ile andiko nilikuwa nalisoma kila siku, utafute ufalme wa Mungu. Hayo ufalme ni nini? Ufalme unakamilika ukiwa na vitu vingapi? Viwili. Cha kwanza mfalme mwenyewe, cha pili eneo la utawala. Ukiokoka tayari mfalme anaingia ndani yako, ila hata tawala mpaka mkabidhi. Baba, kwenye biashara yangu tawala wewe. Anatawalaje? Unamuita kwenye biashara yako. Kwenye ndoa yangu baba, tawala wewe. Anatawalaje? Unamuita kwenye hiyo ndoa yako. Kwa hiyo unampa nafasi. Kwa mfano kama ni mke wako, unamwambia mke wangu, mimi hata kama tugombane kiasi gani, wewe ni yani hata kama itokee nimekosea, umenikosea kiasi gani, kwa kuwa mtawala ni mfalme, mambo yetu sisi, kesi zetu sisi tumpelekee nani? Mfalme. Wewe nenda kivyako na mimi nenda kivyangu. Kaseme na Mungu na mimi kaseme na Mungu. Mnaenda, Baba, katika jina la Yesu, mimi Dennis nimemkosea mke wangu kwa makosa yangu mimi mwenyewe, na mke wangu naye huko anasema, Baba, nimemkosea mume wangu makosa yangu mimi mwenyewe, tunaomba hili jambo uliingilie kati. Unashangaa mimi kweli kweli niliko, Mungu anahuisha nafsi yangu, anatoa ile hasira nilionayo, na mwenzangu naye ile hasira inafanyaje? Inaondolewa. Tukikutana hivi tunakuwa tuna amani, tunasameheana, tunaendelea kuishi vizuri. Kwa sababu gani? Mfalme ameweka hali hiyo sawa. Umeelewa vizuri eh? Umeelewa vizuri eh? Umeelewa vizuri eh? So there is no king if there is no a dominion. If God wants to rule in our lives, we have to give him a space. Kama tunataka Mungu atawale maisha yetu, tumpe nafasi. Tumemwekea Mungu mipaka. Angalia asubuhi unapoenda kutafuta, unaenda tu kama shushumila. Unaamka tu asubuhi, unatoka tu unaenda. Hukabidhi hatua zako mbele za Mungu. Alafu ukikwama, hali ni ngumu, hali ni ngumu, na umeokoka. Hali ni ngumu, hali ni ngumu. Hali sio ngumu. Ulienda bila mfalme kwenye hilo eneo. Jamani, mahusiano ni mazuri sana, lakini angalau sasa hivi watu wanavyolalamika, hasa wadada. At least wamama wameshazoea mikiki kwenye ndoa. Hawana namna. Lakini wadada, mimi mapenzi yashanibarazua, moyo umevuja damu, moyo umechoka. Angalau wanawake wadada wanavyolalamika. Kwa nini? Waliingia kwa akili zao, hawakuingia na Mungu. Hebu niambie, kijeba kaja huyu hapa. Unamwambia Baba, katika jina la Yesu, mimi ni koloni lako unalotawala wewe. Yaani Mungu unatawala hili koloni. Kama ni jimbo, hili jimbo linatawala na nani? Na Mungu. Kwenye hili jimbo kuna mtu anataka kuja kuongezeka, namleta kwako. Huyu mtu anaitwa Dennis. Namleta kwako Bwana. Kama ana nia nzuri na jimbo, mpe kibali akae jimboni. Kama hana nia nzuri na jimbo, asisogelee. Unashangaa mkaka anakufuata mara hii. Baada ya kuomba tu harudi tena, baada ya kumpeleka kesi yako kwa nani? Kwa mfalme, kwa sababu ndiye anayetawala maisha yako. Sasa wewe unaingia kichwa kichwa shwa. Ukishapigwa za uso vizuri. Vipi dada? Aliniambia atanioa. Sasa imekuwaje? Nimemfumania. Maana yake ulimkaribisha kwenye ufalme wakati mfalme hajahusika kwenye kumkaribisha. Hivi jamani, niulize swali. Mimi naweza nikaja nyumbani kwangu nikakuta mke wangu ameleta tu mtu anaishi hapo bila taarifa yoyote? Au wewe sasa hivi ndugu yako aje tu nyumbani kwako pale shwa bila kuongea na mume wako, inawezekana? Haiwezekani. Kwa lazima ukae na mume wako umwambie kuna mgeni anakuja, inakuaje? Mungu mwenyewe ndo ampitishe huyo mgeni. Mume wako ndo ampitishe huyo mgeni kwamba aje. Na akisema asije, huwezi kulazimisha. Kwa sababu ufalme kwenye ndoa yako mfalme ni nani? Ni mwanaume. Nyie wote ni wafanyakazi, watendakazi wake, vijana wake. Kwa hiyo akisema leo tutakula pilau, usibishe. Haleluya. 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 Imeeleweka vizuri hiyo? Kwa hiyo ukizungumzia swala la ufalme, unazungumzia mtawala. So ukisema Mungu akisema utafuteni kwanza ufalme wake, maana yake ni kwamba unampokea yeye, anakaa ndani yako, alafu unampa nafasi ya utawala. Anaanza kutawala maisha yako, anatawala vitu vyako unavyofanya, anatawala biashara zako. Kwenye kila eneo ambalo umemkabidhi kama mtawala, linakuwa na matokeo mazuri kwa kuwa yeye ndiye mtawala. Na hata ukikutana na ugumu wowote, ni rahisi kumwendea na kumuuliza, Baba, hapa hapaendi vizuri na nimekukabidhi wewe, hii biashara haiendi vizuri na nimekukabidhi wewe, hii ndoa haiendi vizuri na nimekukabidhi wewe. Kwa kuwa ni kweli nimemkabidhi yeye, atakuwa na uhuru wote wa kuingia na kurekebisha hicho kinachosumbua na kikakaa safi.